Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alqaimi ala kulli nafsin bima kasabat, almuttali'i ala dhamairi alqulubi idha hajasat, alladhi la ya'zubu an ilmihi mithqalu dharratin fi samai wal ardi taharrakat au sakanat. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, shahadatan takunu mani'atan idhil khawatiru ikhtalajat. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu المفضل بالطاعات وإن صغرت. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه صلاة استغرقت رحمته في الدنيا والآخرة وغمرت. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shukrani za dhati anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Allah kutupa neema kubwa kuliko zote, neema ya Uislamu, kutuchagua vile vile kuwa sisi ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutufanya vile vile ndani ya wakati huu, muda huu, taimu hii, tukawa katika nyumba yake hii, miongoni mwa nyumba zake takatifu, kutujalia vile vile umri mpaka sasa hivi tukawa tunaishi, ili tupate faida ndani ya umri wetu na ili tuongeze thawabu na malipo na taa na ibada kwa ajili ya Allah Mwenyezi Mungu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani vile vile za dhati kwa wale wanaoandaa haya matukio katika kila msimu ukifika. Mwenyezi Mungu awape umri tawil wale ambao kwamba wenye kusimamia, baada ya kuwa waratibuji na waanzilishi wametangulia kwenda katika maisha ya barzakh ya kaburini, na Mwenyezi Mungu ayatie nuru makaburi yao. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yao yawe ni mabostani katika mabostani ya pepo. Mwenyezi Mungu afungue ndani ya makaburi yao na aingize sehemu ya kipande ndani ya pepo, ili waneemeke ndani ya makaburi kwa hizi neema ambazo wametuachia, tukikumbushana, tukipeana nasaha, tukizungumzishana maneno ya Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na hizi ndio athar na ndio maudhui yetu, athar. Vitendo vyako ndio athari yako, au vitendo vyako ndio athari zako. Kwa hiyo wao wameondoka, wametuachia athari hizi tunazitumia, na mimi nitaondoka na wewe utaondoka.
Kwa hiyo kuacha athar, imma ukiwepo duniani unaishi uwe wewe ni athar, au ukiwa duniani unaishi ukafanya vitu vya kukufanya wewe uwe ni athar, au uondoke duniani baada ya kuondoka watu huku duniani wakawa wanafata athar. Zinatengenezwa hizo athar. Kwa hiyo wao wametuachia athar, na athari yenyewe ya kheri. Maana athari ina aina mbili, ya kheri, ya shari, mzuri, mbaya, hasanatun, sayiatun. Iwe hiyo athari mema au mabaya, zote ni athari. Ukikanyaga unapotembea hapo na miguu yako, ukinyanyua mguu unaacha athari, ile ndio athari, alama ile inaitwa athari, maana yake alama, nembo. Lijumba likiwa limebomoka bomoka, libovu libovu, miguso yake imebomoka bomoka, limebakia jumba bovu tu, yale yaliyobakia mabaki mabaki yaliyosalia yanaitwa athar. Na imekuja sana kwa wingi mno ndani ya Qur'an, athari, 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 kuonesha kwamba kuna umuhimu mtu kuwa yeye mwenyewe ndo athar, au yeye mwenyewe afanye kitu cha kumpa yeye athar, au kuipa jamii athar, au athari atakayofanya kwa maana ya matendo yake akutane naye huko kwenye safari yake. Na Uislamu unataka athari ya vitendo, sio maneno. Ndio mfumo wa Kiislamu, sio maneno. Vitendo ndio Uislamu. Yaani vile vitendo vyako ndo nembo yako na ndio athari yako. Wala watu hawasimami na wala watu hawataki ushuhuda na wala watu hawaangalii katika maneno yako. Yani maneno, watu wala hawaangalii kwenye Qur'ani yako unayosoma. Hujakatazwa kusoma Qur'ani. Wala watu hawaangalii katika sala zako unazoziswali. Umeamrishwa na Mungu wako Albari Azza wa Jalla, lazima uswali. Ni athari nazo, hatukatai. Wala watu hawaangalii kwenye funga zako, lakini ni athari. Hawaangalii huko, wanaangalia mfumo mzima wa vitendo vyako ambavyo vile vipo nje katika mukabala, katika kuelekeana, katika kukaa vizuri, katika kuishi vizuri na watu. Athari. Kwani hakuna watu wana nembo mzuri, wanavaa vizuri, wanapendeza vizuri, wanaswali vizuri, wanaamka usiku vizuri, soma Qur'ani vizuri, lakini vitendo vyao viko tofauti na Uislamu wao. Wewe hujawahi kusikia? Yule fulani yule Muislamu na fulani yule yule sio Muislamu. Yule lakini yule shehe yule imamu anaswalisha yule anaswali msikitini, yule sio bana. Sasa pengine kuna vitu vya kumuathiri vimemuathiri kutokana na vitendo vyako. Sasa mfumo wa swala, mfumo wa Qur'ani, mfumo wa dhikri, mfumo wa saumu, funga za faradhi, funga za sunna, funga za mwaka, funga za mwezi, funga za wiki, zinatengeneza wewe uwe na athar. Inawezekana Mungu kama akajalia wewe mwenyewe ukawa athar, mtu akikuona anaathirika. Akikuona hujamwambia qala Allahu wala qala Rasulullah, na pengine hata hujui qala Allahu na qala Rasulullah kama wanavyojua wengine walivyokuwa mafasaha, lakini wewe vile vitendo vyako uko na Mungu, fillahi billahi wa ala Allah, muda wote wewe uko na Mungu, umekuwa wewe ndo athar. Mtu anaathirika akikuona, ndio hiyo Muislamu wa kweli. Yule na nini bana? Yanatoka hapa muda mwingine hapa vyakula anaenda kuchukua, anaenda kutupa hapo jirani hapa, sisi tunakaa na njaa hapa. Tunaambia nini.
Wameangalia kwenye vitendo, hawajaangalia kwenye swala yako unayoswali kwenye safu ya mbele. Vitendo. Na ndio alivyokuwa mwalimu wenu Mtume Muhammad. Vitendo vyake mtu anaathirika kutokana na vitendo. Maneno yanamwathiri, lakini vitendo ndio vinamwathiri zaidi, na ndio athari iliyokuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo athari maana yake ni nembo na alama ambayo kwamba baki itakayobakia duniani, kaburini, kesho akhera, kwenye hisabu kuhesabiwa, kwenye kulipwa, kwenye sirat kupita ile njia ile, kuingia ndani ya pepo au kuingia motoni, wal iyadhu billah, Mungu atustiri. Wama ajalaka an qaumika ya Musa qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Qur'ani. Qur'an. Wama ajalaka an qaumika ya Musa. Mungu baada ya kumwambia Musa njoo huko, nataka ninong'one na wewe Musa, nataka niongee na wewe Musa, Kalimullah. Katika mitume, mtume ambaye aliyokuwa mara kwa mara ananong'ona na Mungu ni Mtume Musa. Alipomtaka akazungumza naye katika ule mlima wa Turi Saina au Turi Sina, akaenda Mtume Musa akachukua baadhi ya wale viongozi wake, wale wakubwa wakubwa, wale mawaziri wale, akawachukua kama 20 hivi. Maulama wanatuambia kabla ya kufika kule, Mtume Musa akaona hawa wananichelewesha hawa. Mimi natamani maneno ya Mungu nikasikilize maneno ya Mungu yaniathiri bwana. Mimi nampenda Mungu, mimi na shauku na Mungu na hamu na Mungu. Kama ilivyokuwa leo mtu ana hamu na swala, ana hamu na funga. Anaomba ufike usiku amke azungumze na Mungu wake, afanye ibada, alete dhikri, tasbihi na swala. Mtume Musa akawakimbia, akawatangulia. Mtanifuata nyuma. Huyo akabadilisha, akaenda kwa Mungu. Ndio Mungu akamwambia haya maneno. Wale mawaziri akawaacha, yeye rais, kwa sababu ndo mlengwa kwenye ile safari. Sio mimi nitangulie. Alafu ana hamu ya kukutana na Mungu. Athari yake ni anataka akutane na Mungu wake. Baada ya kupita minong'ono na Mungu, Mungu akamuuliza, haya ma ajalaka an qaumika ya Musa, nini kilichokuharakisha wewe Musa mpaka wale watu wako, wale viongozi wako, mawaziri wako 20 umewaacha? Mtume Musa kwanza akaanza kujitetea. Kwanza akajitetea. Ya Rab, qala hum ulai ala athari. Halafu baadaye ndo akaonesha shauku na hamu. Kwanza utetezi. Mungu hapana, sijawakimbia. Hum wao ulai, karibuni tu, hapo karibu tu, ala athari. Wanakuja, nimewaacha. Wanakuja. Hata kama hawatafikia hapa wakawa level yangu mimi kuongea na wewe, lakini watakuja hapa huko chini. Kajitetea. Halafu baadaye akaonesha hamu yake na anataka radhi za Mungu. Wa ajiltu ilaika rabbi litarda. Ay jitu ilaika shauqan li an atluba ridaka ya rabbi. Nimekuja kwako haraka haraka, nataka radhi, nakutamani, nakupenda. Anamtaka Mungu. Mungu akamwambiaje? Inna qad fatanna qablaka fa inna qad fatanna qaumaka wa adallahum as-samiri. Huku sio kwetu, lakini lengo letu ni hapa. Wama ajalaka an qaumika ya Musa qala hum ulai ala athari. Hii athari, vitendo vyake. Muda mwingine ukiwa lengo ni nini? Ukiwa una athari, una mahaba, una shauku, una upendo wa kidhati wa kimungu, huwezi ukatanguliza kitu chochote mbele ya Mungu. Wewe na Mungu utatanguliza Mungu kwanza. Mungu kumtanguliza maana yake maamrisho yake, makatazo yake, kuacha matakwa yako binafsi na matamanio yako binafsi. Huwezi ukachelewesha sala kwa ajili ya biashara, kwa sababu swala ndio Mungu ndio amekuamrisha. Huwezi ukaitoa swala nje ya wakati kwa sababu ya biashara, kwa sababu swala ndio Mungu na ndio kitu cha kwanza Mungu anakutaka ukifanye kwa ufanisi swala. Maana yake ukichelewesha swala ukawa mvivu mvivu, wewe huna athari. Matendo yako unayoyafanya ya kheri bado hayana athari. Tunakosea, tunateleza na Mungu anatusamehe. Lakini yule uendelevu kwamba ndo daidanuka, tabia yako ndo hiyo, ada yako, desturi yako ndo hiyo, mfumo wa kuchelewesha swala, kuitoa swala nje ya wakati kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya kazi. Hakuna halali. Mimi sioni biashara ya halali. Mimi unaenda kufanya jambo la haramu, hakuna athari kwako. Athari ni vitendo. Huwezi ukasema kwamba hakuna jambo la kufanya au kazi ya kufanya ya halali na ndio maana nafanya kazi ya haramu. Hakuna. Hakuna. Hata muda mwingine unaweza ukafanya jambo ambalo limevuka mpaka. Limevuka mpaka. Lakini kwa sababu ya athari iliyokupata na Mungu wako na wivu uliokuwa nao kwa Mungu wako. Qur'ani hiyo hiyo, ibara hiyo hiyo, sentensi hiyo hiyo, nadhmu huo hiyo, utungo huo huo mbele yake. Mtume Musa aliporudi akakuta kweli amepata fitna. Samiri amewatengenezea yule ndama, akawa anamwabudu ndama yule, na wakati yeye aliwaacha wakiwa wanafanya ibada. Faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa, qala bisa ma khalaftumuni. Akarudi Musa kwa watu wake akiwa ghadbana, ana hasira, asifa, tena na huzuni. Mmekuwa chini mnamwabudu Mungu, mmetoka kule Mungu amekuokoeni katika ile Misri, katika bahari amekuokoeni na Firauni na jeshi lake, mnakuja hapa tena baada ya siku 40 tu mnaanza kuabudia ndama sanamu, siku 40. Akachukua ule ubao wa Taurati Mtume Musa akaupiga chini. Kwa nini kafanya vile? Kwani ubao si kitabu cha Mungu kile? Lakini hajafanya kwa kumdharau Mungu, amefanya kwa sababu ana athari ya wivu na Mungu wake. Kama leo wewe uchukue masahafu upige chini, pa, haramu, unapata dhambi. Haramu, unapata dhambi. Na kama utafanya kwa makusudi na kwa kejeli, wewe sio Muislamu. Uchukue masahafu uende ukautupe jalalani, au uchukue upige chini pa kwa makusudi, na unajua kama haramu makusudi, wewe sio Muislamu. Sasa umekejeli na umedharau, umeleta maskhara na istihza kitabu cha Mungu. Labda ufanye hivyo haujui. Lakini alifanya hivyo Taura na kitabu cha Mungu. Kwa nini? Ana wivu, ameathirika na Mungu wake, hawezi kutanguliza chochote mbele ya Mungu wake. Kwa nini mnafanya hivi? Na ndio maana hata hasira, kuna hasira mahmud, kuna hasira madhmum, kuna hasira iliyokuwa mzuri na kuna hasira iliyokuwa haitakiwi, mbaya. Hasira mzuri kama hivi, kuwa na wivu na Mungu wako. Inna Allaha ta'ala yagharu wa ghairatu Allahi an ya'tiya almar'u ma harrama Allahu alayhi. Hata Mungu naye ana wivu, ndio Mtume Muhammad anavyosema. Mungu ana wivu, wivu wake anaona wivu wewe unapofanya mambo ambayo kwamba ya haramu aliyokukataza. Upo kichochoroni, kwenye makasino, kwenye mitandao na simu yako, umeangalia hiki, umekodoboa hiki, unajiona uko peke yako, kumbe Mungu wako anakuona. Huna athari ya kuathirika kwamba Mungu ananiona, athari haipo. Mungu anaona wivu we pale alipokuambia ili haramu usilifanye, alafu wewe unafanya, ndio wivu wa Mungu. Inna Allaha ta'ala yagharu, ndio wivu wake. Usifanye kitu fulani, usibeti, usiribe, usicheze kamari, usizini, usifanye hivi, usiongope, usizushe, useme uongo katika biashara yako, usiape kiapo cha uongo katika biashara yako. Mimi nataka pesa, dunia ni pesa. Mungu anaona wivu, mja wangu anafanya mambo niliyoyaharamisha. Athari haijapatikana. Kwa hiyo tunapozungumzia athar, athar kwa maana ya kuathirika. Ile athari maana yake ni alama, alama, nembo. Sasa Uislamu haupo katika maneno, tunarudi pale pale, hatukatai maneno yana tija, maneno yana manufaa, Maneno yanakupa ujira, maneno yanakupa thawabu, kwa sababu Qur'ani nayo ni maneno, unasoma unapata thawabu, hakuna anayekataa. Lakini vitendo ndo sana, vitendo ndio sana. Na ndio maana watu wanachukua vitendo vyako. Sasa vile vitendo ndo athari. Uwezi ukasema kwamba mimi bwana nilikuwa hapa, nimetoka hapa, nimeingia baa pale, nimekuwa pale, nimeweka tu glasi pale na kunywa maji ya kunywa baa. Ba. Ba. Hujaambiwa haramu. Lakini sasa sehemu zote mpaka ukachukua glasi ya maji ya kunywa uende baa. Sehemu zote. Watu watachukua vile vitendo vyako. Nimemkuta baa bwana mtu fulani. Utajitukanisha mwenyewe. Umeataka mwenyewe. Nimemkuta mtu fulani baa bwana. Haujanywa ulevi wala hujanywa pombe wala hujafanya jambo lolote. Lakini kile kitendo cha kwenda pale kukaa wewe ukaagiza soda yako, maji yako unakunywa, athari umeiona. Fulani nimemkuta baba kweli. Hiyo ndo kazi yake bwana. Ifanye kwa hivi na hivi, hivi hivi. Wewe mwenyewe ndio umetaka. Na ndio maana hata watu watatafuta mambo ya kusema, maneno ya kusema, siku ya siku umekufa. Si yule nani? Wewe mjui? Simjui. Nani? Wewe si yule mlevi yule, muda mwingine alikuwa anaenda baa kukaa. Lakini alikuwa hanywi yule. Hanywi. Alikuwa anakunywa maji. Umeona umejitengenezea athari mbaya. Nyama hizo za mishikaki mpaka baa. Oh, nyama baa ndo mzuri. Basi kama inawezekana mtume mtu, ndugu zetu wamejaa kibao kina bodaboda. Mtume tena itakwenda pale na wewe pale pale, kapita huyu umegongana naye ubega, kapita huyu na umbulifu wake, mvinyo wake, pombe yake, umesikia harufu yake. Basi hakuna hata wara. Wara hakuna wivu wa kupitiliza, ile kujizuia na mambo ya shubha hauna, ndo wara. Alkafa ani shubahati hauna. Kuonekana sehemu wewe una wivu na wale wanaofanya yale. Una wivu. Hawa wanayofanya sio mazuri, una wivu. Nao ndo pale pale. Athari. Sasa watu wanaangalia vitendo vyako. Kanzu yako umependeza mashallah, kofia yako mashallah, kilemba chako mashallah, lakini watu hawataangalia huko, wataenda kuangalia vitendo vyako. Vitendo vyako viko vipi? Athari. Na ndio maana hadithi nyingi mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amegusia kwenye vitendo, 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 akhlaq. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Wa atharahum. Umeiona hii? Imam al-Ghazali radhiyallahu anhu alipoifasiri hii aya akasema, ay naktubu ma akharuhu aidha kama naktubu ma qaddamuhu. Imam al-Ghazali hujjatul Islam. Sisi Mungu anasema nuhyil mauta, tutakuja kuwafufua watu, wanaktubu ma qaddamu, na sisi tumeandika na tutaendelea kuyaandika yale walioyatanguliza kabla ya kufa. Kabla ya kufa ndio waliotanguliza, unayoyafanya sasa hivi duniani. Umeona? Wa atharahu. Umeiona? Nini maana athar? Ai, maana yake tunayaandika yale walioyatanguliza wakati upo duniani unaishi umeyafanya, wa atharahum, na utakapoondoka baada ya kufa. Tunayaandika yale walioyatanguliza, maana yake tunayaandika yale walioyachelewesha, walioyaacha duniani, kama tunavyoandika vile yale ambayo walioyatanguliza. Ukitangulia huko maisha ya barzakh, ukaacha ulichokiacha, uliacha kiwanja chako, kile kiwanja makusudi, unajua sio kwamba ulikuwa hujui, unajua, ukaweka pale umeweka frame, watu wanabeti, umeweka frame yako moja au mbili tatu, watu wanacheza kamari. Umetoa uwanja wako, kanisa linajengwa, na wewe unajua haifai, na unajua hao wanajenga kanisa. Madamu upo katika alamul barzakh, ulimwengu wa kaburini, maisha ya barzakh, hiki cha huku cha haramu kinachofanyika na wewe kinakufikia, na wewe kinakufikia. Ndio alivyofasiri Imam al-Ghazali, naktubu ma akharuhu aidha kama naktubu ma qaddamu, yale yaliyofanyika huku huku si uliacha huku, na unajua hili jambo la haramu, hujakataza ukataka pesa za haraka haraka, basi ukiondoka kule kama huku ni haramu, ndio ulikubali wewe kuweka mlango au kuweka frame watu wabeti, wakiendelea kubeti au wakaeka baa.
Wewe kule mzigo wa madhambi unakufikia. Haujasikia maneno ya Mtume Muhammad kwenye Bukhari na Muslim, laisa min nafsin tuqtalu dhulma illa kana libni adama al-awwali kiflun min damiha li'annahu kana awwala man sanna al-qatla. Hakuna mtu yoyote leo anayeuliwa kwa dhulma bila ya haki, kauliwa kwa dhulma yoyote, kwa kunyongwa, kunyweshwa sumu, kupigwa bastora, kupigwa bunduki, kupigwa nini, kwa dhulma, isipokuwa yule muuaji wa kwanza aliyeanzisha mfumo wa kuua, naye na fungu lake la dhambi, ambaye Qabil alimuua Habil. Laisa min nafs, ndio anavyosema Mtume, illa kana libni adam al-awwal kiflun min damiha. Kwa hiyo wote wanaoua sasa hivi anapewa fungu lake Qabil. Wangapi wanaoua leo? Kwa siku, kwa saa, kwa dakika, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka, kwa miaka, kwa karne baada ya karne, Qabil anaandikiwa dhambi. Ndio maneno ya mtume wenu Mtume Muhammad, illa kana libni adam al-awwal kiflun min dami. Kwa nini Mtume? Kwa nini? Kwa nini iwe hivi Mtume? Li'annahu kana awwala man sanna al-qatla, kwa sababu yeye ndio ameanzisha mfumo wa kuua, kamuua ndugu yake Habil. Watoto wa Adam wa Qabil na Habil. Yeye alisemaje Habil? La in basatta ilayya yadaka litaqtulan ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Umeona athari? Tunaisoma kwenye Qur'an, tunaisoma kwenye Qur'an. Kaacha athari leo. Athari gani mzuri? Katuweke athari sisi hapa. Mtu amekukosea, amekuudhi, huyu kamwambia mimi nataka nikuue, nataka nikuue. Ndugu yake anamwambia la in basata ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulaka, niue. Wewe ukinyosha mkono wako bwana unataka kuniua, mimi siwezi nikanyosha mkono nikuue, niue tu. Ma ana bibasitin yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namuogopa Mungu Bwana wa viumbe vyote, niue. Athar. Mungu umempendezesha mfumo wake, katurikodia, katuwekea nembo kwenye Qur'ani, tunamsoma kila siku Habil. Wewe kusamehe utaki, hujui kama unaacha athari. Mtu aliyekukosea wewe kusema bana basi turudiane, basi amekwisha, tupeane mikono, wewe utaki, hujui kama unaweka athari. Habil ametuwekea athari. Tena yeye kuuliwa, wewe kusamehe tu basi bana imekwisha, salamu alaykum, mkikutana wa salamu, mnaongea kama kawaida, utaki. Hapana, mimi sitaki, simsamehe. Kusamehe tu wewe utaki, kitu kidogo tu. Hujui kumbe unaposamehe unajiwekea bonge la athar kwa Mungu kesho akhera. Unaweza kwenda kukuta mirundikano na mirundikano na mirundikano na mirundo ya thawabu. Ulisamehe, sio uliswali, wala sio ulifunga. Tunadharau vitu hivi vya athari. Huko sio kusamehe, kumkirimu mwenzako, ni kumsaidia mwenzako, kumtatulia haja mwenzako. Vitu hivi ndio vitu vya vitendo, na ndio mvuto wenyewe chanya wa Uislamu, na ndio nembo aliyokuja nayo Mtume Muhammad. Na ndio maana Mungu Mtume, Mama Aisha alipoulizwa tabia ya Mtume ilikuwa kana khuluquhu alquran, si ndio alivyosema Mama Aisha? Qur'ani ikoje? Qur'ani na mfumo kamili, na ndio alivyokuwa Mtume. Yaani ukimuona Mtume anavyoishi, ukarimu wake, huruma yake, kupenda kwake, kutokudharau kwake, kuto kumwangalia huyu wa chini akawa na time naye, wa juu ndo akamtanguliza, kuto kuangalia huyu ana nini huyu, kutokuwa na kiburi, na daraja aliyokuwa nayo, na cheo alichokuwa nayo, na nafasi aliyopewa na Mungu, na ubora aliyokuwa nao. Hakuna kiumbe kibora kama Mtume Muhammad. Lakini alikuwa vitendo vyake vinaonyesha huyu kweli kiumbe wa kufatwa kivitendo. Na ndio maana Mungu akatuambiaje? Laqad kana lakum fi rasulillahi, muone uswa. Maana uswa nini? Katika kila kitu.
Aqwaluhu, af'aluhu, harakatuhu, sakanatuhu min Allah. Hajasema isipokuwa kitu fulani msimfuate, mahala fulani msimfuate. Maneno yake, vitendo vyake, kuongea kwake, kutulia kwake, kunyamaza kwake, kuangalia kwake mtume kutoka kwa Mungu. Na ndio maana akasemaje, huyu kiigizo chenu Muhammad. Kwa nini? Kwa sababu yule ni athari ya kukufanya wewe au mimi nikaathirika. Matendo yetu, vitendo vyetu, hali zetu, kuongea kwetu, kunong'ona kwetu, kutazama kwetu, kutembea kwetu kuwe na athari. Ujitengenezee, unajua hii athari ninayoweka itakuja kunisaidia mimi kesho kaburini akhera, kaburini na akhera, kaburini na akhera. Ndio mfumo wetu wa athari. Mwenyezi Mungu alivyotupendelea sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sasa akafanya kila kitu chetu cha kunena kina athar, cha vitendo kina athar. Kuna mengine pengine hata wewe huyafanyi au hujayafanya, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu na athari yake utakuja kuipata. Kwa nini? Kwa sababu ametuumba hivyo na ametuchagua tuwe hivyo ummati Muhammad. Athar, vitendo vyetu vio vya kheri, zungumza na watu vizuri ili watu waseme yule mtu mzuri bana, amekuomba mtu ana shida na jambo lake, msaidie, huna, mpe neno zuri. Neno zuri kumwambia Muislamu mwenzako ni sadaka. Mbona athar? Neno zuri unamwekea athar kwa sababu umwambia neno zuri, lakini mwambie neno baya litamuathiri ubaya wake, lakini ukimwambia neno zuri litakuwa lile neno zuri kwake ni athar. Hujampa kitu, hujamsaidia, hujamtatulia shida yake, lakini athari aliniambia maneno mazuri. Narudi kwenye nukta, na ndio maana Mwenyezi Mungu akajalia ummati Muhammad kwenye maneno yao, kwenye vitendo vyao vyote vina athari. Idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Mbona athar? Idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha. Hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari. Hii ni athar. Wala wewe usije ukalalamika, ukanungunika, ukasema, ukahuzunika, ukawa na majonzi. Kwa nini mimi ninaumwa mwaka wa pili, mwaka wa tatu? Kwa nini mimi nipo kitandani mwaka wa tatu, mwaka wa nne? Kwa nini mimi ninahangaika, nina mtihani fulani na shida fulani? Athari ya Mungu ipo. Kule kuumwa kwako, hata kama ukiwa unaumwa, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu za kuvumilia, madam huna tadhar, madam huna tadajjur, una kule kukasirika, kulalamika, mbona mimi sipati, kila siku anapata fulani. Mtume akasema, akatoa mfano mkubwa akasema, anapoumwa mgonjwa, idha maridha al-abdu au safara, au akisafiri, mgonjwa anaumwa au kasafiri, kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahiha, anaandikiwa thawabu mfano wa vile ambavyo alivyokuwa mkazi kama kasafiri, mfano wa vile ambavyo alivyokuwa mzima kama anaumwa. Umejizoesha, una mfumo wako rasmi wewe, kila baada ya magharibi, kila siku unajisomea wewe ukurasa mmoja tu wa Qur'an. Hatuwezi tukafanana na wao waliotangulia, hatuwezi tukawa kama wao, hatuwezi. Ulimwengu wetu tofauti na ulimwengu wao. Nguvu za mili yetu kwenye ibada tofauti na nguvu zao. Quwwatul yaqin, yaqini zao Mungu alizowapa tofauti na sisi. Mtu alikuwa anakaa tu asubuhi, mchana, haendi popote, na Mwenyezi Mungu anamfungulia milango yake ya riziki na wala hana. Mungu tofauti kaweka, lakini hatuwezi kufanana na wao. Sawa, tumekaa tu, hatuwezi kufanana na wao, hatuwezi kufanana, basi tusitende. Hatuwezi kufanana na wao kweli. Wewe asubuhi utatoka, utahangaika, utaenda huku nyumbani, utarudi muda mwingine saa ngapi, saa 2, saa 12 unahangaika.
Au pengine mtu alikuwa anatoka anaenda kwenye milima huko, kazi yake kumtaja Mungu tu basi, asubuhi mpaka usiku. Wewe unaweza, mimi naweza, lakini hatuwezi kufanana na wao, sawa? Basi tuoneshe athari ya kwamba sisi tupo kama wao. Hauwezi ukaswali, au mimi siwezi kuswali rakaa 1000 kwa siku, nitaweza? Siwezi. Tukisoma katika baadhi ya manaqib, sio mimi katika vitabu, sio mimi katika vitabu, Said Ahmad Rifai alikuwa akiswali rakaa 1000 kwa siku. Mimi nitaweza wapi na wewe? Ukisoma katika vitabu Al-Manhaju Sawi na vitabu vingine, kaangalia. Ukisoma katika vitabu utakuta mabwana wakubwa zaidi ya huyo Said Ahmad Rifai, kina Said Abdul Hasan Shadhi, kina Said Abdul Qadir walikuwa wanapiga raka. Said Imam Ahmad bin Hanbal kasome katika vitabu Jawhara, Sharh ya Jawharat at-Tauhid, Sheikh Imam al-Bajuri kamtaja, alikuwa akiswali raka 300 kwa siku Imam Ahmad bin Hanbal. Utaweza? Haya, Imam Shafi kasome, utakuta alikuwa akimaliza kwa siku Qur'ani mzima. Hai. Hai, tutaweza? Tutaweza? Lakini sasa tujifananishe na wao, sio lazima tufanye hivyo vyote. Basi hata baada ya magharibi ukae, basi hata ukurasa mmoja. Siku una uchangamfu, una nashati, unajiona leo niko barabara. Utasoma peji kama 10, kama juzuu 3, kama juzuu 4, kama juzuu 5. Kule kujifananisha kule, Mwenyezi Mungu huenda akakuandikia ukawa kama wao. Na ndio maana unatakiwa ukisikia jambo la kheri lolote lolote la kheri, hujawahi kulisikia ukasikia kumbe kuna jambo fulani la kheri, fanya fanya. Kwa nini? Mungu anaweza akakupigia tiki na wewe akakuweka katika watu wa kheri wanaofanya lile kila siku. Jambo lolote la kheri umelisikia, kuna jambo fulani la kheri lilikuwa siri, kumbe ukifanya hivi, kumbe ukiswali saa 6:30 kuna sunna pale saa 6:30 inaitwa kadhaa, basi nitakuwa nafanya. Basi wewe fanya, hata kama mara moja kwa wiki, hata kama mara moja kwa mwezi, hata kama Mungu inawezekana akakupigia tiki na wewe akakuandika katika watu wale wanaofanya kila siku. Mungu mkarimu. Huyu Mungu, huyu Mungu wetu huyu tuliokuwa naye ni mkarimu. Lakini wewe umesikia jambo la kheri, kufanya ufanye. We mwezi, we mwaka, we miaka. Sasa tunajifananisha na wao, tunajifananisha na wao katika lipi? Inapita wiki, wiki mbili, hata Qur'ani hujaigusa. Kujifananisha huko vipi? Sawa, hatuwezi kuwa kama wao, basi onesha alama. Hadithi yetu, akiumwa mgonjwa usilalamike. Athari ya kuumwa kwako Mwenyezi Mungu anakuandikia matendo mema. Useme mimi naumwa sana bana, siwezi kuswali witri. Mimi naumwa sana, siwezi kuswali sunna ya kablia nilikuwa naswali. Siwezi kuswali baadia mimi. Swali swala yako ya faradhi, ukiweza kablia kwa kusimama au kwa kukaa, swali. Huwezi, Mungu anakuandikia malipo. Idha marida al-abdu au safara kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu muqiman sahihan. Akiumwa mtu au akisafiri, umesafiri huko, kwa sababu safari ni hatua, safari ni sehemu ya adhabu. Umewacha jamaa, umewacha ndugu, rafiki, unahangaika huku na huku. Kila ulichokuwa unakifanya wakati upo huku mkazi, kule huwezi kukifanya, Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu. Athari hii tumepewa sisi ummati Muhammad, watu tulivyopendwa, alivyotupenda Mungu, kampenda mtume wetu, katupenda na sisi. Kwa sababu yeye amependwa na sisi tumependwa. Kwa sababu yeye amekuwa mtukufu na sisi tumekuwa tukufu. Kwa sababu yeye amekuwa mbora na umma wake, sisi tumekuwa umma bora. Alhamdulillah. Tujitahidi tuwe katika athari ya maneno yetu, ya vitendo vyetu, kukaa na watu vizuri, tunarudia mambo mengineyo. Tukatoa mfano tukasema kwamba muda mwingine Mwenyezi Mungu alivyotupenda, hata kama jambo hujalifanya, lakini lile neno lako au tendo lako linawezekana ikawa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kukulipa. Mfano kama hiyo. Na lile ambalo kwamba ulilolifanya kama jema, Mwenyezi Mungu atakuandikia thawabu madamu linafanyika duniani hata kama umekufa. Na lile ambalo kwamba ulilolifanya kama ni baya, Mwenyezi Mungu atakuandikia dhambi madamu upo duniani, na ukifa mzigo wa madhambi unaendelea wewe kukumiminikia. Kwa Hiyo tujitahidi katika athari zetu, katika maneno yetu, katika hali zetu, tuwe na vitendo vizuri na tuwe vile vile na maneno mazuri. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Kamaliza Mungu. Ndio tunachokitaka hiki. Hii ya mwisho, aya ya mwisho kabisa, aya ya mwisho katika sura iqtarabati as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Ndio watu wote wanalilia hapa, fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir. Kila kitu unachokifanya, wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, kimeandikwa katika lawhi mahfudh. Kila kitu, wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, dogo na kubwa Mungu amelichora, ana malaika wanachora na wanajua wanaolifanya. Innal muttaqina fi jannatin wa nahar, wacha Mungu wao ndo watakuwa ndani ya pepo na watakuwa katika ile mito ambayo itakayopita chini ya yale mapepo yao, pepo zao. Fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Kwa hiyo dunia kama dunia inahitaji watu wenye athar, na Mungu atujalie tuwe watu wa athar. Mungu atujalie maneno yetu yawe na athar. Mungu atujalie vitendo vyetu viwe na athar. Ukiwa na athar, athar inapelekea kuwa na ikhlas. Ukiwa na ikhlas, maana yake unakuwa na athar. Ikhlas na athar vinapelekea hata kama mtu atakuwa hata nyumbani kwako, usipende ukafanya vitu muda mwingine wakawa familia yako wanakuona unawaathiri. Wewe ndio kiigizo cha kukuiga wewe, wale wanakuiga wewe. Sio kichwa cha familia uitwe dume tu. Kichwa cha familia ona haraka ya kuwa dume tu. Uathiri familia yako, wanaathirika haraka haraka kwako wewe kuliko mtu mwingine yoyote. Pamoja na kwamba dunia imefunguka, lakini hata kama ni hivyo, maneno yako yanawaathiri. Usiseme uongo, Mungu atusiri. Kusema uongo mutlaka haram. Basi jitahidi sio mbele yao. Kuna kamchezo mchezo na kuna vimchezo mchezo, tena kama vile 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 vile, lakini vina athari. Utakuta mama pengine muda mwingine anamwambia mwanawe, baba kampa mtoto pesa, chukua hii pesa kutumia 500, 1000, 2000, 3000. Utakuta mama anamwambia yule mwanawe, baba yake kaondoka, anamwambia mtoto, leta nikushikie pesa yako, baadaye nitakupa. Leta nikushikie pesa yako, baadaye nitakupa. Ndio imeondoka, kati ya mfukoni hampa. Ni kitu kidogo tu. Hivyo hivyo anafanya kila wiki mara moja, au kila wiki mbili mara moja, au kila wiki tatu mara moja. Yaani kwa mtoto au kwa watoto au kwa wewe mwenyewe unayefanya hivi, we mama wewe unatoka katika uadilifu, halafu unamwathiri yule mtoto. Anaona kama vile kitu cha kawaida, na yeye inawezekana akamwambia mtu kadri anavyokuwa hivyo hivyo, hamna kitu gani, baadaye na yeye nitakupa, kwa sababu kashazoea kule, ndo amelelewa katika pia hiyo, katika mfumo huo. Kama unavyoona mfano, una mwanao unamchukua unamzoesha. Kwa nini Mtume akasema umchukue umzoeshe kafika umri wa miaka 7 akaswali? Muda mwingine usiku ukiamka saa 8 mwamshe. Mwamshe. Amka mwanangu. Wewe mwamshe, hata kama umwambie aseme neno moja tu. Mwamshe hata kama siku moja moja, sio lazima kila siku. Mwamshe, mwambie mwanangu, sema Allah au sema la ilaha illa Allah. Akishasema mwambie lala. Hata kama kila wiki mara moja inamwathiri. Amka, nini baba? Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Haya lala, kalala. Au sema Allah, Allah, kalala. Kamtaja Mungu. Inamwathiri kwa sababu unamzoesha pale kumwamsha amsha. Kama hata kama baada ya miezi miwili, kama baada ya anaathirika na kila jambo kama anavyomwathirika katika vitu vingine. Kwani si wanaathirika katika mambo ya nini haya masimu? Wanaathirika mdogo mdogo ndio wanaathirika. Na chochote ili ufike lengo lazima uanze chini. Siku nyingine itafikia hatua naye pengine kama anakuona unasoma unaswali, ushamzoesha kusema Allah, yeye naye atasimama ataswali. Anaenda mfumo wake, anaenda hivyo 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 hivyo, anazoea naye huenda akawa mtu katika watu, mtu katika watu, jeshi katika majeshi ya Mungu. Sasa vitu vingine vinamuathiri mtoto. Usiseme uongo mbele ya mtoto, kusema uongo ni haramu, lakini ndio mbele ya mtoto kabisa.
Yaani wewe kama kukubuhu imekubuhu katika ubaya, umepitiliza, hata kama ni haramu. Sasa Yesu unamzoesha, unafungulia TV yako, skrini yako, watu wanacheza cheza mapaja ovyo, uchi uchi. Athari mtu anaathirika kwa vitendo. Hauna bonyeza hivi, ukiona mtoto akaenda huko pembeni, umeweka tena pale pale, akarudi tena unatoa. Kumbe mwanao anaenda pembeni anachungulia huku, anakuona, unaangalia. Hata ukimwambia usiangalie hivi, wewe unafikiri unamzoesha vipi? Unamwathiri vipi? Alafu mwambie usiangalie hivi, atakusikia wapi? Na wewe mwenyewe unafanya utendaji. Na ndio maana tukasema Uislamu mfumo wake ni katika utendaji sana, sio maneno. Piga, sukuma, wewe mwenyewe uko vipi? Ng'aka, paniki, wewe mwenyewe uko vipi? Vitendo vyako, athari yako ikoje? Kwenye athari, yani maneno yaendane na vitendo. Akiwa mtu mkweli katika maneno, akiwa mtu mkweli katika vitendo, akiwa mkweli katika masikio, akiwa mkweli katika miguu yake, katika mikono yake, katika hali yake, katika macho yake, huyu anakuwa mtu moja kwa moja mubasharan, shakhsiyan, dhatiyan, yuathiru ghairahu. Ni mtu ambaye wa kidhati anamuathiri mwingine. Narudia, tunakosea, hatuwezi kuwa malaika sisi hata siku moja, hatuwezi kuwa malaika, lakini kinachotakiwa ni athari yale maneno yetu, vitendo vyetu. Tujitahidi hivyo hivyo, tumuombe Mungu, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiona ukweli wa mja, akaona huyu mkweli, atakutafutia tu wewe, atakupa na wewe. Narudia, hata kama tusiwe kama wao, lakini atakupa. Yule mtu mmoja alikuwa anapita katika watu wa Bani Israil, hadithi katika Sahihi Muslim, Imam Ahmad vile vile ameipokea. Alipokuwa anapita ulikuwa wakati wa ukame, wakati wa ukame, amna mvua mvua, wala mazao hayajastawi, wala mazao hayajanumuu, hayajaotesha kitu chochote, ukame mwingi, ukame mkubwa, watu wanataka maji, watu wanataka mavuno yao yachipuke, wavune, wafanye mambo mengine ili waendeleze maisha yao. Yeye akapita kwenye rundo la changarawe, rundo la changarawe, akasema maneno yake maarufu, Mtume Muhammad anasimulia, marra bikuthbana min arramli fi ayami alqahti, hadithi imekuja hivyo. Faqala law kana li hadha arramalu ta'ama laqasamtuhu baina an-nas. Ndio maneno aliyosema, lau changarawe hili rundo hili, lau hili changarawe rundo lingekuwa chakula, ningeligawa kwa watu, kwa sababu watu wana dhiki, kwa sababu watu wana shida, kwa sababu watu wana tabu, kwa sababu watu wanataka wale, wanataka wanywe. Huyu kasema tu lau kana li hadha ramalu ta'ama laqasamtuhu baina nnasi, changarawe hili rundo lau lingekuwa chakula ningegawa wote kwa watu. Mungu akijua wewe mkweli, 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 Mwenyezi Mungu atakutafutia makhraji na kama thawabu atakupa, kwa sababu anajua wewe mkweli. Mwenyezi Mungu mimi kama atanijalia nitakuwa tajiri, nitajenga msikiti, madarasa, nitajenga hospitali, shule. Mungu anakujua wewe kama mkweli au sio mkweli. Anakujua. Anakujua. Na maana Mtume akasema kwenye hadithi nyingine, lau yuta an-nasu bidawahum ladaa dimaa nasi wa amwalahum. Riwaya nyingine, ladaa dimaa qaumin wa amwalahum. Lau wangepewa watu matakwa wanayoyataka, Mungu nipe hiki, Mungu akampa. Mungu nipe hiki, Mungu akampa. Mungu nipe hiki, Mungu akampa. Yaani kila unachokitaka Mungu angekupa. Mtume anasemaje? Kuna baadhi ya watu walivyokuwa nafsi zao chafu, wangesema Mungu muue yule, mimi simtaki duniani. Ndio maneno ya Mtume, ladaa nasu dimaa qaumin wa amwalahum. Mungu, umemuona yule tajiri, yeye pengine anamiliki bilioni mabilioni, Mwenzake anamiliki milioni 10 tu au 20. Akasema Mungu mtoe yule, mimi simtaki. Kwa nini? Mungu anakujua. Mungu anakujua wewe mkweli au sio mkweli. Na ndio maana wengine hata kama wakiomba Mungu, huyu nisije nikampa alafu baadaye ikawa takun fitnatun wa fasadun kabir. Sije ikawa fitna kwa watu. Sasa Mungu akikujua, maana yake Mungu akishakukujua una ikhlasi, hata kama hajakupa atakulipa, kwa sababu una ikhlasi na una nia ya kidhati, usilalamike. Athari yako ipo, anaijua. Huyu mtu aliyesema haya maneno kuhusu changarawe lile, pale pale Mtume anasema fa auha Allahu ila nabiyihi, Mtume anasema akateremsha wahai Mungu kupitia kwa mtume wa wakati ule. Mtume wa wakati ule akamwambiaje? Qul lahu, qul lahu, nenda akamwambia yule aliyokuwa na nini, aliyokuwa na ukweli wa ikhlas na ana athari ya kweli, inna Allaha qad qabila sadaqataka wa shakara husna niyatika wa ataka thawaba ma law kana ta'ama fatasaddaqta bihi. Pale pale, wala hajasubiri Mungu baada ya sali moja, wala hajasubiri Mungu baada ya mwezi, baada ya mwaka. Pale pale aliona athari yake chanya, ni mkweli. Akamwambia mtume wa wakati ule, nenda kamfuate yule. Kamwambieje? Mwambie yule Mwenyezi Mungu ameikubali sadaka yako. Hajatoa sadaka lakini mkweli, mkweli. Inna Allaha ta'ala qad qabila sadaqataka, sadaka yako ameshaikubali. Maana yake umeshatoa sadaka ya kuwalisha watu na huu mlima, ushatoa sadaka. Wa shakara husna niyatika. Hajatosheka Mungu na hilo, mfikishie ujumbe mja wangu. Na Mwenyezi Mungu amezidisha wa shakara, na amezidisha husna niyatika, uzuri wa nia yako uliokuwa nayo. Kazidisha maradufu, kazidisha maradufu, kazidisha maradufu. Tena sio hivyo, haya mawili ya nyongeza, wa ataka thawaba ma law kana hadha at-ta'amu li fatasaddaqta bi, na ameshakupa thawabu. Ukija huku kiyama utazikuta thawabu ambazo kwamba wewe ulisema tu hili changarawe hili lau lingekuwa chakula ningegawa. Pale pale Mungu kashakupa thawabu na amekuzidishia thawabu. Kwa nini? Kwa nini? Athari yake ilikuwa ya ukweli na imedhihiri ya ukweli na nia yake ya ukweli, maneno yake yameambatana na vitendo, na Mungu alijua kwamba huyu kama nitampa kweli atafanya kweli. Na ndio maana tukasema muda mwingine Mwenyezi Mungu anakupa kutokana na ile athari yako, anakupa. Ukiwa na athari Mungu anakupa. Ukiwa na athari ya kuumia unaumia saa. Kwa nini mwanangu anafanya hivi? Kwa nini mke wangu anafanya hivi? Kwa nini jirani yangu anafanya hivi? Kwa nini anamfanya hivi? Na wakati tunajua wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Qila man ya Rasul Allah alladhi la yamanu jaruhu bawaiqahu. Tunajua Mtume ndo amesema hivyo. Kwa nini yule kwa vile na jirani yake yule? Mtume ameshatoa maneno, wallahi huyu mtu hana imani, wallahi huyu mtu hana imani, wallahi huyu mtu imani yake haijakamilika. Mtume akarudia mara tatu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, imani yake haijakamilika. Umeona vitendo hivi? Tuko pale pale. Athar haswa kwenye vitendo. Uislamu unaangalia sana vitendo. Kwa nini asiwe na imani iliyokamilika? Mtume anawaambia masahaba, qila ya Rasulullah, nani huyu ambaye hana imani iliyokamilika? Mtume akasema alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqahu, mtu ambaye kwamba jirani yake hajiaminishi, hayuko salama na shari zake. Yaani wewe una jirani yako, lakini jirani yako wallahi hayuko salama na wewe. Yaani muda wote yeye hayuko salama na wewe, jirani yako, lakini anajiamini hayuko, yani anaishi lakini kwa magumashi magumashi. Huyu bana jirani yangu mimi hata simuamini. Mimi hata kama likitokea la usiku la mchana huyu, mimi hata simuamini. Yaani umeona vitendo? Kwani huyu aswali huyu? Hafungi huyu? Lakini Mtume akasema hana imani iliyokamilika kwa sababu ya vitendo vyake, haishi vizuri na hakai vizuri na jirani. Ndio maana Mtume akamtoa katika watu wenye imani. La yu'min, la yu'min, la yu'min mara tatu.
Hana imani iliyokamilika kwa sababu hauishi vizuri na jirani yako. Alladhi la yamanu jaruhu bawaiqahu, ambaye kwamba jirani yake hana amani kwake yeye. Kwa nini? Kwa sababu maneno siyo suluhisho, vitendo ndiyo suluhisho. Vitendo vyako vikiwa vibaya, maneno yako hayana maana wala hayana athari kwa watu. Vitendo vyako vikiwa vizuri, na vile vile hali yako itakuwa ni mzuri, na athari yako kwa watu itakuwa mzuri, na athari yako vile vile kwa wewe mwenyewe itakuwa mzuri, na athari yako kwa jirani zako itakuwa mzuri, na athari yako kwenye familia yako itakuwa mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika haya tunayoyasema, yaingie na yawe na athar kwangu mimi mzungumzaji hasa na nyinyi mliohudhuria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mioyo yetu iwe na nuru ya kupenda mambo ya kheri, mioyo yetu iathirike tukiyaona, tukisikia vitendo vya kheri, mioyo yetu itoke katika kuathirika katika mambo ya uchafu na mambo ya kijinga na mambo ya kibaradhuli na akhlaqi chafu na akhlaqi ambazo kwamba sio za Kiislamu na mwenendo ambao kwamba sio wa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Razaqana Allahu kamala almutabati linabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam dhahiran wa batina, walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran Sheikh Hussein Pocho kwa kutuwasilishia mada hii adhimu. Mwenyezi Mungu akubariki na akujaze kila la kheri na akulipe malipo yaliyokuwa makubwa.
Amin. Amin.
Na sisi ambao tumekaa tukasikiliza, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusikia maneno na kuyafuata.
Amin.
Sasa ni wakati wa adhana na ni wakati wa maswali. Kwa hivyo tutaadhini wakati ukiwa unafikiria nini cha kuuliza. Kama uko mbali usogee karibu. Maswali yatakuwa matatu, kisha tutakimu swala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Na watukufu wa Islam, ni muda wa maswali. Mada kama mlivyoisikia ni vitendo vya kwako ndiyo athari yako. Imam Ibn Qayyim aliwahi kusema, as-sa'id, mtu mwenye furaha, idha mata matat ma'ahu dhunubu, mtu atakayekuwa na furaha ni yule ambaye atakufa basi atakufa nayo yale madhambi yake. Lakini ashaqi, mtu mbaya au muovu, basi yeye akifa madhambi yake yanaendelea. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa katika mtu wa namna hiyo ambayo atakufa aache athari mbaya. Tuwe ni watu wenye kuacha athari njema. Naam, swali la kwanza, maswali yako matatu na shekhe atayajibu yote pamoja. Kama uko mbali, sogea karibu uulize kile ambacho kimetajwa Mada. Wama min katibin illa sayufna, hakuna mtu mwandikaji ama mwandishi isipokuwa atakufa, ataondoka, lakini itabaki yale maandishi yake. Wayabqa dahru ma kutibat yadahu, yatabaki yale aliyoandika kwa mkono wake. Fala taktub bikhatika ghaira shay'in yasurruka fil qiyamati an tara, basi usiandike chochote kile ambacho kitakuchukiza siku ya Kiyama. Andika yale ambayo kiyama utayafurahia. Hii ndio athari njema na athari mbaya ambayo Sheikh ametueleza, tujihadhari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mama, kwa sababu kuna live TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi namuuliza shekhe ambaye kwamba akasema ukiwa na jirani yako ambaye kwamba
Sogea, sogea.
katika imani,
Naam.
jirani yako ikiwa kama unamdhikisha jirani yako, je, anakwambia shekhe anasema huna imani sawa sawa. Sasa ikiwa yeye ndo mharibifu, je, mimi nimfanyeje?
Swali lake anauliza, ikiwa jirani yako ndio muovu au ndio mharibifu, yeye kama jirani afanyeje? Sawa sawa, Sheikh. Karibu.
La kufanya tumezungumza hapa kwamba ukiwa na ikhlasi ya dhati, ikhlasi ya dhati ya kutaka yeye abadilike, ikhlasi ya dhati unataka abadilike, Mwenyezi Mungu atambadilisha. Ikhlas ndo kila kitu. La pili, kama yeye ndo muovu kiukweli kabisa, kidhati, maana sije kawa wewe ndo muovu na msingizie muovu. Kama yeye ndo muovu, kaa pembeni, muombe dua, usimseme kwa watu, usimwaibishe, usimsengenye, usimfedheheshe. Kaa pembeni, kama wewe unataka abadilike, muombe dua asubuhi au mchana au usiku. Wallahu a'lam.
Swali la pili, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Shehe wangu, mimi nilikuwa na swali moja, hasa kipindi hiki ambacho kuna jiri social media, kuna watu wengi wanawake kwa wanaume, hata twende kwa upande wa wanawake, saa ingine kuna kipindi labda baada anaitumia kushare picha zake online, lakini baada ya kipindi labda ule mtu akafanyaje, akakurudi kule akaacha mitandao, lakini ile athari yake bado mitandaoni ipo na Mungu kama na watu bado wanaendelea kuona yale mambo labda aliyofanya yule mtu, hukumu yake inakuwaje?
Naam, anasema kuna baadhi ya watu ambao wanafanya maovu na yamesambaa, aidha kwenye mitandao ama kwenye maandishi ama uovu wote ambao umeenea, ukiuona unakumbuka huu uovu ni wa fulani, lakini mwenyewe alishatubia na ametangulia mbele ya haki. Vipi yale yaliyobaki yatamuumiza kiasi gani au ataathirika nayo vipi? Hili ndio swali lake.
Yeye hayamuathiri madamu ametubia, amerejea kwa Mungu wake, akafa, hata kama picha zake zilikuwa mtandaoni, wacha kuwa mtandaoni, hata kama watu watakuwa wanazirusha kwa lengo lolote, kumtangazia vibaya, kumsema vibaya, au kwa lengo la kuzisambaza, yeye haimuathiri, kwa sababu yeye ametubia kwa Mungu wake. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim Hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Wallahu a'lam.
Tafsiri haya.
Haya. Ananiambia kakaangu Imam Sheikh Ali ni fasiri. Aya maana yake Mungu anasema hivi, yoyote atakayefanya uovu, yoyote atakayefanya uovu, kipengele kimoja tu kakiweka Mungu katika mstari, tunasoma ndani ya Qur'an, isipokuwa mantaba, aliyetubia, akitubia moja, na wewe umesema hapa ametubia, wa amana mbili, na akaamini, maana yake akayafanyia kazi yale yaliyokuwa ndani ya Uislamu, kuswali na nini na nini. Tatu, wa amila, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha faulaika, hawa wenye sifa hizi, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati. Tena Mungu kaika donge nono tunu, Mwenyezi Mungu anayabadilisha mabaya kuwa mema. Yani sio kusamehe tu, illa man taba, hajatosheka Mungu, akaenda tena ofa nyingine, anayabadilisha yale. Yani kama alikuwa mzinzi, Mungu anamtoa kwenye uzinzi anamleta kwenye ifa, sio mzinzi. Kama alikuwa muongo, anamtoa kwenye uongo anamleta kwenye ukweli. Umeona hiyo? Yani ule ubaya wake anaubadilisha, anakuwa ni mwema. Sifa ya Mungu, wa kana Allahu ghafuran rahima, Mungu anasamea na huruma. Kwa hiyo wala hamuhusu wala hana athari yote, kwa sababu karudi kwa Mungu wake.
Asante Sheikh. Hilo ni swali la pili na swali la mwisho, na tunafunga muhadhara. Swali la mwisho, karibu Sheikh.
Assalamu alaikum. Swali langu kwamba athari za watu wema kwa nini zinapotea kwa kasi na zamani sana? Sheikh zamani watu wengi walivyo kwa maalim zamani ni wengi. Sasa kwa nini athari za watu wema zinapotea kwa kasi nyingi?
Swali nimelisikia, kwa nini athari za watu wema zinapotea kwa haraka?
Kwa jibu la haraka haraka, athari za watu wema zinapotea kwa haraka kwa sababu sisi wenyewe, moja, hatutaki kuwafuatilia watu wema. Sisi wenyewe hatutaki kuwafuatilia watu wema. Simu yako wewe angalia tu, ukitoka hapa baada ya swala la Isha nenda nyumbani kwako, angalia kinachoangaliwa sana kwenye masimu, kwa sababu ndio kitu ambacho kwamba kinatumika sana wakati wetu. Mtu msikitini simu, barabarani simu, mpaka chooni simu, wapi simu, simu. Wakati wa kulala mwingine anaamka nenda pembeni angalia simu yake. Yanayoangaliwa mengi kwenye simu yale mambo maovu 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 maovu. Ule mfumo na zile athari chanya za watu wema, fulani alikuwa hivi, hatuko tayari kufuatilia, labda baadhi sana, yani qalilum minhum, wachache sana, lakini wengi hatutaki kufuatilia. Sasa kama hutaki kufuatilia athari za watu wema, wewe utakuwa vipi mwema? Kwa sababu ili wewe umwige yule, angalia watu wanavyoiga wacheza mipira, wacheza movie, sijui wasanii, sijui watu gani, na wanaathirika. Kama atavaa eleni haya, kama hata yeye suruali yake atapasua paja litaonekana haya, kama atatembea kavaa baibui hijabu huku mbele kuko wazi matiti yanaonekana haya, kamwiga fulani. Wanaathirika, na ndio maana wanatembea barabarani wanavaa kama wao. Lakini sisi kwa sababu hatutaki kufuatilia athari za watu wema, walikuwa vipi, tarehe zao. Mtu akishajua swala yake, funga yake, kusoma Qur'an basi. Na, tena mwingine anatamka anakwambia mimi bana inanitosha bana, nishajua mambo yangu lazima basi. Kumbe wale wenzako kuna vitu wamevifanya vya nadra, ukisoma katika vitabu vyako vinaweza vikakuathiri, yale maneno yao yanakuathiri, na inawezekana na wewe ukawa mtu mwema kupitia yale maneno yao. Kwa hiyo jibu la haraka haraka kwamba sisi kufuatilia athari vitabu vyao, historia zao, sira zao, tarehe zao, hatutaki kufuatilia, tuna jambo la kawaida. Wallahu a'lam.
Kwa niaba ya waandalizi wa mihadhara wa Masjid Qiblatain, napenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Sheikh Hussein Pocho kwa kuweza kutuwasilishia mada hii adhimu. Hatuna cha kumlipa ila tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Kadhalika ni washukuru waumini wote wa msikiti huu wa Lindi wakati huu wa magharibi mpaka sasa kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nanyi hamtarudishwa patupu, Mwenyezi Mungu atakujazieni kila aina ya kheri katika mizani yenu ya wema. Kadhalika.